Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamasaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, baada ya kumhimida alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwende kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ali zake na masahaba zake na wote watakaoshikamana mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tume Mola subhanahu wa ta'ala miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, apokea alimamu Muslim hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abu Hurairah apokea hadithi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakika ya Mola subhanahu wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum, Mola subhanahu wa ta'ala hawatazami kwa sura zenu kwamba huu ni mweupe, huu ni mweusi, huu ni albino. Mola subhanahu wa ta'ala hawatazami sura zenu wala hatazami uso zenu, wala ajsamikum, wala Mola subhanahu wa ta'ala hatazami miili yenu, huu ni mrefu, huu ni mnono, huu ni mkonde. La, Mola subhanahu wa ta'ala hatazami miili yenu, walakin, lakini yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini anachokitazama Mola subhanahu wa ta'ala ni nyoyo zenu na amali zenu. Hivyo kulingamana na hadithi kama hii tunaona ya kuwa moyo ndiyo sehemu tukufu katika kiwiliwili cha mwanadamu, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala huitazama. Ikiwa moyo ndiyo sehemu anayoitazama Mola subhanahu wa ta'ala, basi hii ni ishara tosha ya kuwa sehemu kama hii ni sehemu tukufu, ni sehemu ambayo kwamba mwanadamu astahiki kuichunga, astahiki kuisafisha zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Lakini maalasafu shadid, cha kusikitisha na cha kushangaza ni kuwa hu mwanadamu sehemu anayetazama Allah subhanahu wa ta'ala huipuuza na hutilia manani sehemu inayotazamwa na huu mwanadamu. Ndio utamuona leo mwanadamu aweza kukaa sali moja hadi masaa mawili kwenye kioo chake, huku akiwa anajipodoa, akiwa anajiremba, akijipaka mafuta yake vizuri, akichanua ndevu zake vizuri. Utamuona apaka makeup, apaka wanja, apaka lipstick. Zote hayo mambo yote hayo ayafanya ili akienda barabarani hu mwanadamu amuone katika mandhari nzuri, amuone katika mtazamo unaofurahisha. Ikiwa wewe mwanadamu uko tayari kutumia sali moja hadi masaa mawili huku ukijipodoa ili huu mwanadamu akuridhie, akupende, vipi wewe sehemu unaitazama Mola subhanahu wa ta'ala umeichukulia wakati kiango gani ya kuisafisha sehemu unaitazama Mola subhanahu wa ta'ala? Ama ndiyo sehemu unayoichafua usiku na mchana? Ndiyo sehemu wewe umejaza chuki ndani yake, ndiyo sehemu kumejawa na kibri, ndiyo sehemu kumejawa na fitna, kumejawa na madhambi. Sehemu ni za Mola subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi, abdi ja'altani ahwana an-nadhirina ilayk, e mja wangu umenijalia mimi kuwa ndiyo mtu wa chini kabisa wa kutazamwa. Muona kwamba mimi ndiyo mtu ambaye kwamba asiyefaa, ndiyo mtu wa mwisho kutazamwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kuulize mwanadamu leo, mwanadamu uko radhi kumridhisha mwanadamu mkathirishe Mola subhanahu wa ta'ala? Na ilikuwa haifai hivyo, bali kunastahika sehemu anayetazama Mola subhanahu wa ta'ala ndiye iwe sehemu utaisafisha zaidi kuliko sehemu zingine zote. Hivyo ndugu zangu ni katika imani, tuna haja kubwa sisi kusafisha nyoyo zetu na madhambi yaliyojawa ndani yake, kuondosha chuki zilizojaa, kuondosha fitna, kuondosha husda zilizojaa katika nyoyo zetu, kwa sababu ni sehemu anayetazama Mola wa mbingu na ardhi. Hasatan ndugu zanguni, katika masiku ambayo kwamba amesalia tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yalikuwa ni masiku yanahitajika mwanadamu aanze kusafisha moyo wake ili aje kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari moyo wake ni msafi, moyo hauna chuki na mtu, moyo hauna husda na mtu, moyo umesafika na madhambi.
Ili wewe mwanadamu uende ukafaidike na mwezi mtukufu wa Ramadhani, uende ukapate kheri zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uende ukapate rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inakubidi wewe uanze kuanzia sasa, kabla ya Ramadhani, uanze kusafisha moyo wako, uanze kusafisha na madhambi uliojawa nayo, ulete tauba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, uondoshe chuki yule ambaye kwamba uliyemkosea, basi umfuate muombe radhi, na yule aliyekosea uwe tayari kumsamehe Mola, umsamehe ndugu yako, ili wewe uende ukapate rahma zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inakubidi uanze kuanzia sasa maandalizi ya kusafisha moyo wako, kwa sababu rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala haushuki sehemu iliyokuwa chafu. Hivyo tunastahiki ndugu zangu katika iman, moja katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuanza kusafisha moyo wetu na madhambi, kuleta tauba na kuanza kuondosha chuki zilizojaa katika nyoyo zetu, kuondosha kibri zilizojawa, husda zilizojaa katika nyoyo zetu, ili twende tukapate matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilahina naktafi bihadha wa nas'alu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.